Sijasoma sana. Unaweza kuwa uko hapa na unasema mimi sijatoka familia zinazojulikana. Unaweza kuwa uko hapa na unasema mimi hata sina mengi ndani yangu. Lakini mwenye kuandika hii maandiko anasema kwamba hata wale wanakaa ni kama hawajapata hizo zote, bado Mungu anawapatia nafasi. Haleluya. Na haijalishi rangi yako, haijalishi upana wako ama urefu wako ama kabila yako ama familia yako, inategemea kile Mungu anasema ya kwamba Mungu anapeana nafasi kwa watu wote. So nimekuja kukuambia kwamba usijiweke nje. Usiseme mimi ninajua tu nitaishia tu hivyo, sitawahi kufaulu, hata mambo mazuri ikikuja inaenda kwa watu wengine, mimi haikuji kwangu. Naongea na wewe. Haleluya. Hata wewe Mungu anataka kukuinua. Mungu kuna vile anachanganya mambo na anakupatia hata wewe nafasi. Ni kama sijui kama umewahi ona ile nia ya Rotary. Wanafanya hivi, wanafanya hivi, na kadi ziko hapo ndani na wanasema haya, mtu mmoja achukue. Na yule anachukuliwa anapatiwa zawadi. Naye Mungu katika neema yake, yeye hafanyi hiyo ya kuzungusha, lakini anajua kila mtu kwa jina lake. Na anajua hata wale ambao wanakaa hawana nafasi. Wale watu wanakaa ni kama wao ndio wako chini. Kuna nyakati Mungu anafanya hivi. Si wamama mnajua kurusha maharagwe hivi. Vile unafanya hivi. Ile iko chini inakuja juu. Mungu naye saa nyingine anafanya aje hivi. Mpaka hata watu ambao hawajasoma unakuta wamepata nafasi zao. Watu ambao hawana hata cheo kikubwa katika society wanarushwa, wanapata nafasi. So ukipata nafasi hata kama ni ndogo, usidharau. Mungu ana uwezo wa kukuinua. Acha nikupatie story kwa sababu story ni nyingi. Hii madhabahu nimehubiri kwa miaka 25. Huu ni mwaka wangu wa 25 nikihubiri kwa hii madhabahu. Na kuna watu saa ingine wananiuliza, na ulianza aje? Hii maneno ya hii kanisani ulianza aje? Wacha nikwambie basi nilianza aje. Nilikuja hapa tu kama kijana tu mdogo, na nikija hapa nilikuwa broken. Nilikuwa nimepitia mambo ngumu sana. Hebu sema ngumu. Unajua saa nyingine tukivaa hii suti tunafikiria tulizaliwa na nguo. Haikuwa hivyo. Mambo haijakuwa rahisi. Nikuja hapa nikiwa broken. Moyo wangu ulikuwa in pieces. Ilikuwa imevunjika kwa sababu ya matukio ya kimaisha. Maisha haikuwa na mazuri kwangu. So nilipokuja Rongai nikaanza kushindwa nitaenda kanisa gani. Then nikipita pale kuna kibao ilikuwa pale, George alitaja siku ya nini, ilikuwa imeandikwa Yesu anakupenda. Pale pande nje ya gate. So nikipita hapa, hiyo ni kama ilishika moyo wangu. Yesu anakupenda. Nikauliza, kweli? Kweli Yesu ananipenda? Nikasema na hiyo inaonekana ni kanisa, Jumapili nitaenda huko. Nione hiyo kitu ameandika hapo kama ni ya kweli ama kama Mungu atanizungumzia. Na nilipoingia hapa nikasikia tu utulivu. Nikasikia ni kama mtu alikuwa amechoka sana na amepewa maji baridi, akatuliza ile uchovu. Na nikapewa nafasi ya kufundisha Sunday school. Huduma yangu ya kwanza kabisa kwa hii kanisa ilikuwa kufundisha Sunday school, na nakumbuka tulikuwa walimu watatu. Na mimi ndio nilikuwa mwanaume peke yangu. So maneno ilibadilika wakati ambapo tuliambiwa sasa Sunday school tunawapatia ibada. Mkuje mshiriki hapa, watoto waimbe na mwalimu mmoja ahubiri. So kutayarisha watoto kuimba haikuwa shida. Lakini ile shida ilikuwa ni nani atahubiri. Hiyo ndio ilikuwa kisungu na mkuti. Kwa sababu kila mtu alikuwa anasema hapana si mimi, hapana si mimi, hapana si mimi. Na wakati ambapo tulikuwa tunasemezana, hawa dada waliniweka kwa box. Wakasema, wewe ndiye mwanaume, wewe hubiri. Na nilikuwa sijawahi kuhubiri kwa watu wengi.
Kwa ushirika nilikuwa nimehubiri ushirika ya watu wachache, lakini watu wakiwa wengi haikuwa imewahi fanyika maishani mwangu. Na sasa kuna watu wanashindangwa kusema hapana. Sasa niliposukumwa sana nikasema tu ni sawa. Haya, siku ya kuhubiri imefika, wacha ni sweat, wacha niogope. Wakafika sasa wakati wanaalika mhubiri. Sasa mimi nikifika hapa ni kama nilikuwa nimeisha tu kabisa. Hata sijielewi niko wapi, hata sijui nitasema nini. Kile nilikuwa nimeandika yote imeevaporate, imeenda kabisa. Lakini kile nakumbuka ni kwamba nilipopewa hiki kipaza sauti, nilifunga macho na nikaanza kuhubiri. Nikahubiri. Saa hiyo sisomi kile nimeandika. Hii ni ile unahubiri na uoga, yaani sasa either you do or you die. Na nikasikia na kweli hivi nahubiri. Na kweli maneno inakuja na inatokea. Mpaka nikihubiri nilijisikia ni kama si mimi. Nasikia that voice. Hiyo sauti ni yangu lakini hata sijui kama ni mimi. Nikahubiri mpaka nilipomaliza nikasikia watu wamepiga makofi. Nikashinda, kwani wamebarikiwa? Kwani kuna kitu imeendelea?